Hello, karibuni tena kwenye channel yetu, tuendelee kujifunza mapishi. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza vikokoto. Tengeneza kokoto. Huu unga wangu niliuandaa tangu jana, lakini nimeukanda kwa kutumia maji ya kawaida. Nimeweka chumvi kiasi, sukari kiasi kidogo sana, kwa sababu itapatikana kwenye shira. Halafu sijaweka hamira, nimeweka na baking powder ambayo ni chapa maandashi vijiko 2, na unga wangu ni kilo 1. Kwa hiyo nitaenda kukata madonge manne, madonge mawili sio manne. Samahani, nitakata madonge mawili alafu baada ya hapo nitaanza kukata vipande vidogo vidogo. Karibuni. Nitakata madonge mawili kama nilivyosema, na sawa sawa kama hivyo. Maana yake hii ni nusu na hii ni nusu. Nitaanza kufanyia kazi huu kwa madonge ya chini. Kwa sehemu yangu ya chini nitaweka unga sukari ili usishike kwenye donge letu. Nitaanza kusukuma kama hivyo, alafu nitaanza kukata pande vidogo vidogo kama hivyo. Kata umbo wowote unaopenda, lakini haiwezi kuwa duara. Unaweza ukaamua ukate pembe tatu ama vyovyote. Kukata hiyo ndio saizi yetu tuliyoipata, na hivyo ndio vikokoto vyetu. Kwa muda huu tutaenda kuandaa shira. Shira tutakayotumia leo ni tofauti kidogo, ya zesti ya limao au ya maganda ya limao. Kuandaa shira yetu tutatumia kikombe hiki kidogo cha robo, nimepunguza, alafu maji robo tatu glasi, yani ile glasi ya nusu unapunguza kidogo na sufuria. Kwa hiyo tutaweka maji, tutaweka ule mchanganyiko wa maji, no, tutaweka maji sio mchanganyiko, maji pamoja na ile sukari. Wengi huwa wanapenda kutumia ladha ya iliki, lakini mimi kwenye vikokoto vyangu nitatumia maganda ya limao. Kwa hiyo baada ya kuchemka vizuri, ikishachemka vizuri, ikiwa shira imechemka, nitaweka maganda ya limao. Nimetumia zesti ya limao hiyo ambayo limao yapo nimeikwangua moja tu, nimetumia limao moja, nimeikwangua kama hivyo unavyoona maganda yake ni malimao mabichi. Baada ya hapo nimechanganya kwenye shira ambayo ni mchanganyiko wa sukari pamoja na maji. Sijaweka ladha ya iliki leo. Leo nimetumia ladha ya limao kwa kuweka yale maganda ya limao, lakini nimeyakwarua kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo shira yetu ilikuwa imeshachemka vizuri. Sasa hivi imekuwa kidogo, lakini imeshakuwa sawa. Baada ya hapo nitarudishia jikoni kama dakika 2 au 3 au 1.5. Alafu baada ya hapo ndo tutaanza kuchanganya na visheti vyetu au vikokoto. Ndio hivyo hapo, moto wa wastani. Ingawa tunatumia jiko la kuni, lakini tunajua control moto kwa moto wa wastani. Moto huu tutakao tumia kisha maisha mafuta yako yamechemka vizuri kama hivyo. Kwa hiyo vikokoto bado kidogo tutatoa, alafu tukachanganya. Hapo ndo kokoto zetu tumetoa jikoni. Brown inatosha nzuri kabisa, inapendeza vizuri. Kwa hapa kitakachofuata sasa, tutachanganya na ile shira yetu ambayo ni mchanganyiko wa sukari, maji pamoja na ganda ya limao ambayo nimelikwaruza. Utachukua mchanganyiko wako wa zesti au wa shira.
Tutachukua ile shira ambayo tulikuwa tumeichanganya mchanganyiko wa sukari, maji pamoja na limao ganda lake. Tutachanganya kwa vikokoto vyetu vikiwa bado vya moto. Kwa hiyo hapa tutachanganya. Hapo sasa vikokoto vyetu viko tayari baada ya kuchanganya ule mchanganyiko vizuri, kwa sababu ninawatengenezea watoto, kwa nimeweka na sukari juu kidogo kiasi, ila hata hivyo hivyo unaweza ukala, ni nzuri kabisa kama zinavyoonekana, zimeiva vizuri. Vikokoto vyetu viko tayari, vikiendelea kukaa zaidi utaona vinavyopendeza. Mpaka hapa kokoto zetu ziko tayari zenye ladha ya ganda limao. Ni tamu sana, ni tamu sana na ni nzuri mno. Unaweza ukaa na kitu chochote ukanywa kwa chai ya maziwa, chai ya rangi, juisi ya baridi, soda, vyovyote unavyopenda. Ni kokoto vizuri sana. Endelea kufuatilia chaneli yetu ili endelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi. Asanteni, bye.